Maumivu makubwa sana wanayopitia watu ambao wamepoteza mali zao, akiwemo mmiliki wa jengo. Watu wamepoteza mitaji, manake mitaji ndio sehemu ya maisha yao, lakini wao wanavyofanya shughuli zao za kibiashara za kila siku ndio sehemu ya uchumi wa taifa letu. Kwa hiyo maumivu ya kwao ni maumivu ya serikali. Ninafahamu kwamba changamoto kubwa ya Tunduma mojawapo ni kukosekana kwa gari la uhakika la kuzimia moto. Ninafahamu hilo.
Kweli baba. Kweli baba, kweli baba.
Na mimi kama mbunge ambaye naamini sitashindwa hili, ninaahidi kwenu mnipe ndani ya kisasa ya kuzimia moto ili majanga yanapotokea kwa dharura tuweze kuyadhibiti ili kupunguza athari zinazowakuta wananchi. Hili nimezungumza na kamati ya fedha na mipango na utawala ya halmashauri yetu. Tumetoka kujadiliana, tukaweka mpango unaotekelezeka kwamba tuanze kutenga fedha ili sisi kama halmashauri tuwe na gari letu wenyewe, kwa sababu tukisema tuwaachie zimamoto walete gari hilo, maana yake inaweza ikachukua muda mrefu. Tumekubaliana hivyo katika mipango yetu ya mwaka wa fedha unaokuja tutenge hivyo. Lakini katika hatua ya awali, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Songwe alishalizungumza hapa, lile gari kubwa ambalo lipo kwa ajili ya mkoa wa Songwe tumelihamishia Tunduma katika hatua ya dharura, na lile dogo lililokuwepo hapa Tunduma litakwenda mkoani, kwa sababu biashara kubwa katika mkoa wa Songwe inafanyika Tunduma. Na hii inawaeleza kitakwimu kabisa, mapato ya kiuchumi ya mkoa wa Songwe, 70% ya mapato ya mkoa mzima wa Songwe yanatoka Tunduma, halmashauri ya mji Tunduma. Na mapato 30% iliyobakia wanagawana Momba, Mbozi, Ileje na Songwe halmashauri. Kwa hiyo kwa jinsi tunavyozalisha uchumi mkubwa halmashauri ya Tunduma, ni haki yetu kupewa huduma za daraja la kwanza, kwa sababu tunachangia sana uchumi wa taifa hili. Kwa hili nililiseme na ninaahidi kulisema na nitalisimamia. Lakini wale watu waliounguliwa, sisi tuna mikopo ya halmashauri kule, mikopo kwa ajili ya vijana, kina mama na watu wenye mahitaji maalum. Tunatambua mikopo ile ina vigezo, lakini wale wote wanaofikiri wana vigezo, tunawashauri undeni vikundi, tutawapa fedha kwa sababu fedha ipo. Leo peke yake tu tumetoka kupitisha fedha milioni 263 kwa ajili ya kugawa kwenye vikundi mbalimbali katika jimbo la Tunduma. Na katika hayo makundi wapo hata kundi la bodaboda, tutawapatia pikipiki 20 kuongezea mitaji katika biashara zao. Kwa hayo ni mambo ambayo tumesema tunakwenda kuyafanya na tutawapatia ndani ya mwezi mmoja, mmoja na nusu, kwa sababu tumeshatoa fedha zimekwenda kununua ili tuweze kuwasaidia yale makundi kwenye vijiwe. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo tunayafanya, na ndio maana nimesema nikae niwaeleze mjue kazi nzuri tunayoifanya kwa wananchi wa Tunduma. Baada ya pole hizi ambazo nimezitoa